Nao sasa tunakujia moja kwa moja ama ukipenda mbashara kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi kuangalia mambo yako vipi. Kutoka jana kulikuwa na semisemi kwamba kwenda kukawa na maandamano, lakini kufikia sasa kutoka mwendo wa asubuhi kufikia sasa mwendo wa saa 6 dakika 20 hivi tumezunguka katikati mwa jiji, tumezunguka kila mahali maeneo mbalimbali, tumeweza kuona kwamba kuna hali ya utulivu, hakuna mambo yote ambayo yanaashiria kwenda kukakuwa na maandamano. Hatujaona ambao vijana makundi ya vijana ambao siku za maandamano ambao walikuwa mahali ambapo walikuwa wanaweza kukutana na kuanza maandamano yao hapo. Lakini tumeweza kuangalia kwamba wananchi bado wanazidi kuendelea na shughuli zao za kawaida. Tumeangalia katika barabara hii ya Kenyatta Avenue mambo yako shwari kabisa. Mambo katika barabara ya Moi Avenue, ukiangalia pia katika ile barabara nyingine ya Tom Mboya Street mambo yako shwari kabisa. Mabenki zimeweza kufunguliwa, biashara za kuuzia viatu, biashara za manguo, biashara za kuuzia masimu ama ukipenda simu za rununu, M-Pesa, maduka ya M-Pesa yote yameweza kufunguliwa. Mashule hapa katikati mwa jiji bado tunazidi kuona wanafunzi, hasa pia wale ambao wanarejelea shule ya upili ambao nafikiria kwa sasa ndio wanarejea shule baada ya kutoka ile likizo fupi. Na sasa hii ni barabara ya Kenyatta Avenue, unaangalia kwamba magari ya abiria bado yako yanaendelea kufanya kazi kupeleka wana abiria kutoka katikati mwa jiji manyumbani na manyumbani kuelekea jiji. Magari pia kibinafsi bado yanazidi kufanya shughuli zao. Hawa na wananchi pia bado wanaendelea na shughuli zao. Kwa hivyo leo inaonekana kwamba hakuna tatizo lolote, hakuna purukushani na hakuna hali yoyote ambayo inaashiria kwenda kwamba kunaweza kuwa na maandamano. Lakini maeneo ambayo pia tumeweza kutembea pamoja na hapa pia polisi, maafisa wa polisi bado wanaendelea kushika doria na wote wako katika maeneo mbalimbali katikati mwa jiji. Ukiangalia katika maeneo ya bunge tumeweza kutoka huko na polisi pia wameweza kupita katika maeneo bunge ili kuweza kuhakikisha tu iwapo maandamano yanatokea katika hali ya ghafla, basi polisi wataweza kuweka usalama katika maeneo hayo. Pia tumeweza kupitia katika mahakama kuu ama mahakama ya juu, Supreme Court ukipenda. Usalama pia upande huo umeweza kuimarishwa na maafisa wa polisi. Pia tumeweza kutembea maeneo kule ya ukipenda afya Center, maeneo ya mji wa chini huko. Bado maafisa wa polisi pia wanashika doria upande huo kuhakikisha tu kwamba wanabiashara na wananchi wanazidi kulindwa na hali ya kawaida imeweza kurejelea. Hizi ndizo picha za mji wa katikati Nairobi. Mambo ndio hayo sasa, unaweza kuona kwamba pia na wale watazamaji wako katika manyumbani wasiwe na wasiwasi, labda wanafikiria kwamba kuna maandamano. Hali iko kufikia sasa mwendo wa saa 6 unusu, mambo yako shwari, biashara zimefunguliwa, wananchi wanazidi kufanya shughuli zao katika magari ya kuabiria yako kwa wingi, magari ya kibinafsi pia yako kwa wingi, kila mtu anafanya shughuli zao. Wanabodaboda pia wamejaa katikati mwa mji, wanazidi kubeba abiria wao na kufanya shughuli zao za kawaida. Na sasa labda ni kurejeshe studioni, umeweza kutazama picha hizo, mambo yako shwari, hakuna purukushani labda, lakini huwezi jua, labda kufikia mambo labda lisali moja, huwezi jua kama mambo yatabadilika, lakini kutoka asubuhi hadi saa hizi mambo yako salama kabisa, mambo yako shwari. Kwako Khalid studioni.
Shukran sana mwenzangu Giverson Maina, huyo ni mwanahabari mwenza ambaye ako katikati mwa jiji la Nairobi